Tumie maneno ya waasisi wa viongozi waliotangulia wa taifa hili kama nyenzo ya kutuwezesha katika mapambano dhidi ya uzembe, mapambano dhidi ya dhuluma na mapambano dhidi ya ubadhirifu wa mali za umma. Ingelikuwa ni nyakati za Mwalimu, nyakati za joto ya vita dhidi ya Amini, nyakati za kulitambulisha taifa la ujamaa na kujitegemea, nyakati ya Azimio la Arusha na madaraka mikoani, ningeliwakumbusha maono na fikra za hayati Edward Moringe Sokoine aliyewahi kuwa waziri mkuu wa nchi hii, aliyeamini na kuonya kwamba ole wao viongozi wazembe na wasio na nidhamu atakaowakuta, viongozi ambao wala rushwa hawatakuwa na usalama wa kazi. Kiongozi mzembe na mbadhirifu, yani mla rushwa, wahesabu siku zao. Haya ni maneno ya Edward Moringe Sokoine. Labda tusiwajue hawa, hatutawalinda kwa vitendo vyao viovu. Aliyesema maneno haya tarehe 26 mwezi wa 3 mwaka 1983. Niwaombe maono haya yawakae katika mioyo yenu wakati mnakwenda kupambana kupigania taifa hili, kuepuka na vitendo vya rushwa, ili tuweze kujikomboa dhidi ya ujinga, umasikini na maradhi. Kamwe msikubali kuruhusu kudidimia kwa matumaini ya mioyo ya Watanzania kwa taifa lao. Kamwe msikubali kuruhusu kudidimia kwa matumaini ya mioyo ya Watanzania kwa taifa lao. Uzembe na ubadhirifu utaliangamiza taifa letu.
Hongera Mheshimiwa Waziri mwenye dhamana ya utumishi na utawala bora kwa utendaji mzuri.